Polisi huko Sabatia katika kaunti ya Vihiga wanamsaka mwanaume mwenye umri wa makamo ambaye alitoweka baada ya kudaiwa kumsulubisha mshukiwa wa wizi. Mwathiriwa ambaye amelazwa hospitalini aligongomewa mtini kwa kutumia misumari na watu ambao anawafahamu vyema. Mwanahabari Zakias Mwasame na maelezo kamili.
Wenyeji wa kijiji cha Chemasili, eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga, walikiona kioja hapo jana. Jamaa kwa jina Elvis Irime anadaiwa kumnyanyua Collins Sambaya na kumfanyia mambo mabaya kwa kumsulubisha kwenye mti, akimdhania kuwa mwizi wa redio yake. Misumari hii inampa Sambaya kumbukumbu ya uchungu aliyouhisi hapo jana kabla ya kuokolewa na polisi.
Na huyu ndugu yake ndio alikuwa anasaidiana tu na yeye. Huyu akipiga msumari huko na yeye akishikilia huko mkono ingine, kimaliza hii mkono anaenda kwa mkono ingine.
Familia ya mwathiriwa inaungama kwamba ilikuwa imepata ripoti ya kupotea kwa redio yenye thamani ya shilingi 6,000 na tayari mazungumzo ya kumfidia mmiliki yalikuwa yameanzishwa.
Na apart from that, kijana alianza kuwindwa 3 days ago. Hiyo siku nilikuwa job, so nikakuja hapa, mzee akaniambia kijana amewindwa, amepigwa, amepelekwa kwa chifu huko Lunyerere.
Nikasukuma miguu zake chini polepole, tukaenda naye mpaka chini. Alafu wakaanza kukata hiyo mti. Hakika nilikuwa na huzuni kumuona mtoto wa ndugu yangu kama amesulubiwa hivyo. Nilifadhaika ndani ya moyo wangu.
Mashirika ya kijamii yanazitaka taasisi za uchunguzi kuingilia kati na kuhakikisha kuwa Sambaya anapata haki yake.
Ningependa maafisa wa usalama wakimbie kwa haraka sana waweze kutafuta wale ambao walihusika ili sheria ichukue mkono wake, kwa sababu kwa sasa namna hivi jinsi tulivyo, hatuwezi jua kile ambacho kilifanya hao vijana kufanya hivyo pasipo kuwapata, na tuweze kujua nini ilisababisha wakaweza kutenda kitendo cha unyama kama hiyo.
Sambaya kwa sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kimisheni ya Itando katika kaunti ya Vihiga, huku msako wa washukiwa wa uhayawani huo ukiendelezwa na polisi. Zakis Masame, NTV, Vihiga.
Jamani mtazamaji, mbona tena ubinadamu unageuka kuwa ni unyama? Makosa sana.